Mzungumziaje Clatous Chota Chama?
Huyo kaka tukianza kumzungumzia hapa hatuwezi kumaliza, sababu tunahitaji takriban karne 21 ili tukamilishe kumzungumzia Mwamba wa Lusaka. Yes, kila ni kitabu ambacho kinatakiwa kufundishwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Yaani kwa mara ya kwanza Tanzania imepokea mchezaji ambaye mwenye klasi ya kucheza Ulaya akaja kucheza Tanzania. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hiyo ni fahari na ni bahati kwetu. Yeah.
Viongozi walimpa mkataba wa miezi 6. Unawaambia nini viongozi kulingana na performance yake?
Sasa Chama si ana nanio? Ana staff Simba. Sasa ataenda kucheza wapi? Simba Sports ndio ambapo ana staff. Jezi namba 17 itataifishwa. Mwisho wa siku basi tutampa heshima zake.
Kwa maana hiyo tutarajie Chama kiongezwa mkataba pia.
Chama ni roho ya Simba. Simba ni chama na chama na chama ni Simba ni chama na chama ni Simba. Kwa hiyo tukianza kumzungumzia Mwamba wa Lusaka kaka hapa tutakesha. Yaani wewe utahitaji uchukue nguo zako nyumbani, maana tutakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio swala la kuzungumzia kwa dakika mbili, yani ni swala ambalo linahitaji muda kumzungumzia Mwamba wa Lusaka. Yes.
Mwalimu Steven Barker unamzungumziaje? Maana yake tangu alivyoingia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaona maendeleo na mabadiliko ndani ya Simba.
Nafikiri Steven Barker kwa mujibu wake hii Simba ambayo mnaiona ni 5% katika zile Simba ambazo katika kile kiwango ambacho anataka Simba ifike. Kwa hiyo ni 5% tu. Kwa hiyo bado kuna vingi ambavyo tutaviona. Kikubwa wana Simba tutulie, timu imetulia, tuendelee kuenjoy burudani. Na ninawatiati safari hii kuna baadhi ya watu ambao afya zao ni hoi hai watakufa kwa visukari kupitia Simba Sports.
Ile Simba biriani imerejea ndani ya Simba.
Simba ya asali na maziwa, malizia hapo.
Mlikuwa mnaiota.
Tunaiota, tunaiandaa.
Kama bado haijakamilika.
Bado ina 5%. Msitupe pressure, tutaki umbea kutuchochea. Simba ina 5% tu ifike kwenye ubora wake. Simba Sports. Waandishi mnaongezeka eh?
Nusu finali. Nusu finali hapo mimi.
Mnilinde, kuna mtu ananiwinda anipige, mwambieni nitakuja kupiga mtu. Nipelekwe ndani, nifungwe miezi 6, familia yangu ipate tabu. Kwa hiyo akinivamia hapa, nitakachokifanya dunia nzima itaona rangi ya bluu na njano ikitawala.
Kuwa na amani, hamna atakachotokea.
Kuwa na amani, waandishi tuko bega kwa bega.
Amani ninayo nusu.
Hapo nayo kamili sasa.
Asi najiamini. Mtu namkanda kabisa wa bingwa wa Tanzania.
Shapigana sana.
Shapigana sana nyumbani kwetu wananijua, kwa hiyo wala sipati tabu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kitu kingine ambacho nataka tuzungumzie katika jambo ambalo mimi linanikera, linaniuma ni swala la mashabiki wa nyuma mwiko kumwandama Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Unamwandama Bakari Nondo Mwamnyeto, unashindwa kumwandama Djigui Diarra ambaye maskini ya Mungu Bakari Nondo Mwamnyeto amemfunga Diarra goli kali kabisa. Goli ambalo hata sisi wenyewe wana Simba tumesema goli la Chama lisubiri kwanza hiyo tuzo ya pusi. Pusi.
Puskas.
Pusi. Hiyo hiyo. Goli la Mwamnyeto ni goli ambalo linatakiwa, yani Djigui Diarra anatakiwa asinune, anatakiwa enjoy kwa sababu ndani ya wiki mbili yeye ndio kipa pekee ambaye amefungwa magoli makali ambayo yanawania tuzo za pusi. Na Bakari Nondo Mwamnyeto anastahili hiyo tuzo. Haya, huyo Diarra ananuna kwa sababu gani? Yaani kwa nini anune? Yaani mashabiki wa nyuma mwiko wameshindwa kumsema Djigui Diarra, wanamwandama Bakari Nondo. Alafu tuwaambie tu, yule ni kapteni wetu wa taifa. Tunapoelekea tutafungulia mashtaka. Yule ni kapteni wa timu ya taifa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukianza kumsakama sakama, haya baba wa watu sasa hivi hayupo kambini. Analia, yule ni mdigo mwenzangu.
Yuko wapi? Wewe umejuaje kama yupo?
Anatafutwa, hayupo. Mwamnyeto hayupo kambini. Watu wanamsujudia Djigui Diarra. Yule Djigui Diarra Yanga wamwangalie, nyuma mwiko wamwangalie. Kuna siku Djigui Diarra atakaa kwenye kichwa cha JSM, atakuwa anampiga makonzi. Mimi nakwambia. Mama yangu nakwambiaje, Djigui Diarra atatoka kwenye mioyo. Yani anatoka kwenye mioyo sasa anaenda kupanda kwenye vichwa. Unamnuniaje Mwamnyeto? Yaani kwa nini umnunie Mwamnyeto ambaye maskini ya Mungu haja kufunga goli baya? Kusema eti goli la kukudhalilisha. Mtoto wa watu maskini amefunga goli lake kali. Umenielewa? Linamzidi hata la Chama. Haya unamnuniaje? Kapteni wetu unatudhalilisha sisi wa Tanzania. Unamfanya kapteni anaishi hana amani. Nyie kapteni mmemwona?
Sasa si mpango tu wa mwalimu.
Mpango wapi? Mpango wapi? Mpango wa yule mwana matege kama eneo la ugaji Djigui Diarra, sijui Djigui Diarra. Ndio mpango wake. Yeye ni nani? Who are you by the way, Djigui Diarra? Unamkosesha amani kapteni wetu wa taifa. Badala ya nyuma mwiko.
Wapambane na kumsema Jiji Ajala na kumsimanga, eti wao wanaanza kumsimanga kapteni wetu. Sasa si wehu, kwa sababu Jiji sio kama kapteni kamfunga goli baya. Kapteni amemfunga goli la pusi, linawania tuzo ya pusi, kapteni kamfunga goli kali. Sasa una yes, of course.
Kwa hiyo mnasimama na Mwamnyeto.
Because me I stand by the captain to be the nini?
Hey, hadi kizungu.
Tushiriki. Naumia.
Hapo uzalendo umekuja.
Kwa sababu ni kapteni wetu wa taifa, alafu asilalamike lile goli sio ni goli ambalo linatakiwa lichukue tuzo ya pusi. Goli la Mwamnyeto, yes.
Malizia Puskas. Malizia Puskas.
Lakini si ndio hivyo hivyo au?
Ila malizia.
Si ndio kifupi cha pusi nini? Hiyo pusi nini inaitwa? Msinichoshe, mimi sijasoma. Hey, waandishi wa habari kama mnaoji rais. Ah, kumbe mimi ni maarufu. Haya, niulizeni. Hapa sijui najiona nani?
Itakuwa sio haki kama hatujazungumzia kitendo cha mtoto mdogo kufunga timu kubwa kiasi hichi. Bashiri ameingia kambani kwenye mchezo wa muhimu.
Ah, yule mfupi nyundo. Ndugu yangu yule. Sikima tunalingana, mimi mwenyewe. Nikiwa kama mabibi na mabwana, yule ni ndugu yangu Bashiru. Na sisi tulitaka tu tuwadhihirishie kwamba TRA hawa wanatoza nini kodi? Sasa kodi sisi tumegoma kulipa na kipigo tumewashushia na tunatamba na hamna kitu watatufanya. Huruma sio malezi bablai. Bamjogode leo kajogolewa. Mdomo, mdomo. Pi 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 pi. Fiu. Hawana kitu ambacho. Mbona kama kuna askari ananiwinda? Unajua nilifanya balaa hapa, nilipiga mtu. Kwa hiyo huenda sina amani.
Umepiga mtu?
Lakini hata sio sana, kwani hata nimempiga sana.
Tutaulizana baadaye.
Eti waandishi nilimpiga sana. Si ni kidogo tu.
Bwana K, tuanzie hapa, ubora wa Clatous Chota Chama.
Ah, wewe nao usizungumzie huyo. Sasa hapa tutakaa mpaka kesho kutwa. Chama tutamzungumzia tuna nusu siku. Chama anazungumziwa kwenye karne. Chama anatakiwa aandaliwe kitabu maalum. What, yes, unabisha ulikuwepo. Kwa nini ubishe? Unakatana, yani unakataa ubora wa Chama, unabisha nini? Ah, hujakataa eh? Sasa usio unagunaguna utakula makofi hapa alafu nionekane mimi ni mkorofi. Ubora wa Clatous Chota Chama hauzungumziwi kwa siku wazee. Unahitaji muda. Na natoka jasho, Chama anaona kama nampambania hivi.
Watu wanamfananisha na Okello.
Baba, una dhambi ngapi kwenye maisha yako? Hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa ambayo kwa Mungu ukifika utaulizwa. Yaani ilikuwaje mpaka ukapotea njia ukamfananisha mwamba wa Lusaka na una watoto wadogo wadogo, ilikuwaje?
Kwa ni kosa wanalolifanya.
La jinai tena. Kama makosa mengine ya jinai, hilo nalo ni kosa. Yaani why to compare Chama between Lokole? Who is the confidence? Hiyo confidence unatoa wapi? Hilo ni kosa la jinai. Kaka, maliza interview, nimechoka. Unataka nije kupigwa hapa? Baby Mary hayupo.